فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ikiwa mtu amenunua sanda yake kwa pesa zake na yeye anafanya kazi benki, je, inafaa kujiwekea? Aljawab, ala almuslimi an yaksiba min alhalali haithu amara Allahu azza wa jalla jamia nnasi an yaakulu min tayyibati ma kasabu. Jawabu ni kwamba Muislamu analazimika kula na kutumia vile ambavyo vinatokana na chumo na pato la halali katika yale ambayo wameyachuma, kwa sababu yeye ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema katika Qur'ani tukufu, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma kasabtum, enyi mlioamini kuleni katika vilivyokuwa vya halali ambavyo mnavichuma au ambavyo mumevichuma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kula vya haram, na dhakara fi lhadithi arrajula yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila samai ya rabbi ya rabb wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa markabuhu haramun wa ghudhiya bilharami fa anna yustajabu lah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja kisa au habari ya mtu ambaye amerefusha safari yake, anakwenda safari refu, yani safari ya taa, safari ya khairi, lakini hali ya kuwa chakula chake kinatokana na haram, kinywaji chake haram, mavazi yake malbasuhu haram, ya haram vile vile, kipando chake kina mchanganyiko wa haram au ni haramu moja kwa moja, na amekulia akashibishwa kutokana na haram. Vipi atakubalika maombi yake na dua zake mtu huyo? Lidhalik inna sahabiya aljalil ismuhu Sa'ad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqal ya Rasulullah ud'u Allah li an akuna mustajaba ad-da'wati. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya Sa'ad atib mat'amaka takun mustajaba ad-da'wati. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpa wasia baada ya kuwa huyu sahaba mtukufu, sahaba akiitwa Sa'ad ibn Abi Waqas, alipomuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, ya mjumbe Mwenyezi Mungu, niombee kwa Mwenyezi Mungu anijalie kuwa dua zangu zinakubaliwa. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ewe Saad, fanya chakula chako kiwe cha halali, basi utajibiwa dua zako. Kwa maana kujibiwa dua si mpaka uombewe kuwa unajibiwa dua zako, bali wewe shikilia hilo tu kubwa zaidi, kwamba uwe mtiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utekeleze amri zake, acha makatazo yake, lakini katika yote hayo chakula chako kiwe cha halali, basi dua zako zitakubalika. Kwa hivyo huyu mtu ambaye amenunua sanda yake mwenyewe kwa kufanya kazi benki, taban inategemea hiyo kazi katika benki, je, inaingia katika kazi za haram? Kwa sababu si kila benki inakuwa haram na si kila kazi katika benki inakuwa haram. Kinachoharamika ni kile ambacho anakipata kwa kufanya kazi ya haram. Mfano, anafanya muamala wa riba, anaandika mikataba ya riba, anashuhudia riba, anashuhudia rushwa na kuwa ndiye kiunganishi cha rushwa na mfano hayo. Hayo ndio yanapelekea kuwa haram. Ama kazi ambayo ni ya kawaida ya halali haipelekei kuharamika pato lake, basi hiyo ni halali kwake kufanya, kununua kitu kama hicho na kujiwekea mwenyewe kwa ajili ya mustakbali wake kama akiba ikitokezea. Ijapokuwa tushazungumzia masuala hayo pia ya kuandaa sanda, kwamba hii ndio sanda yangu na kadhaa, tushazungumzia katika masala hayo katika jawabu nyingine. Wallahu ta'ala alam.